Kuwasabahi nyinyi nyote, amchambo.
Hatujambo.
Mrembe mwenzi,
Mrembe mno.
Mulembe muno.
mrembe sua.
Mulembe swa.
Mungu awabariki sana. Nashukuru Mungu kwa sababu tena katika siku ya leo ametukubalia na kutuwezesha tusimame mahali hapa ili kwamba kuyatangaza yale amehifadhi ndani ya mioyo yetu. Nataka kuchukua nafasi hii kumshukuru sana pasta ambaye naye mheshimu kwa jambo moja lenye hajaijua, lakini nataka nilitambue hapa, sababu amekuwa akinitumia katika maeneo mengi, lakini Pastor Chen ninamheshimu sana kwa sababu ni mama wa maombi. Kwa hivyo hiyo ndio sababu namheshimu, kwa sababu najua faida ya maombi, na nina uhakika dada Grace, dada Eunice na wale wengine wote wenye najua wako katika kikundi chake, hata dada yetu pale mwenye anatoka Suneka, yani Riana, ninajua ya kwamba mumeonja na kupitia kwake mumejifunza na mumeona ya kwamba Mungu ni mwema. Vile vile kupitia kwake najua kupitia kwa maombi, sababu najua ananiombea, ndio sababu tu hai na tunasimama siku ya leo. Hakuna kitu cha faida kama ukiwa na mtu mwenye anakukumbuka katika maombi. Vile vile Pastor Joseph, nilipewa historia yako ikanifurahisha sana, ikafanana na yangu. Kwa hivyo nikafurahi, na tena nataka nikushukuru kwa sababu ulikubali ukatupatia nafasi tusimame hapa kwa majuma matatu kutangaza ujumbe wa ufalme. Na ingekuwa vyema zaidi ingekuwa mnahudhuria siku zote kama vile mmehudhuria siku ya leo. Kwa hivyo mkicha hivi kila siku, Mungu wa mbinguni ataona vyema na atatubariki sisi zote. Huyu anayesimama mbele yenu anaitwa Innocent Wabuyele. Innocent Wabuyele ni mhubiri kutoka redio ya Kiadventista, Radio Kisima. Ndio sababu kila siku mnasikia mahubiri haya yanapeperushwa katika redio hiyo. Tutaendelea kupeperusha kuanzia leo kuendelea kila siku mahubiri haya katika redio Kisima. Kwa hivyo kupitia dada Kemi ambaye ni mwelekezi kwa kipindi kile tunafanya usiku, aliniambia niwasalimie amchambo.
Jambo.
Angekuja hapa lakini sasa akawa na kisuizi kidogo chenye nilimwelezea, nikaona itawezekana, lakini mahubiri yatakuwa yanapeperushwa. Vile vile nashukuru basta wetu jana alikuwa Getembe, tuliomba nafasi pale ya dakika 5 akaelezea kuhusu crusade hii. Tena nami pale Getembe nimepewa nafasi nyingine, kila Sabato ninakuwa na kipindi usiku kuanzia saa 1 jioni mpaka majira ya saa 4:30. Kwa hivyo crusade hii nilianza kuitangaza tangu Pastor Cheni aliniambia, tena nitazidi kuitangaza. Kwa hivyo na salamu za Getembe pia wamesalimia. Asubuhi mzee wa kanisa langu alinipigia simu akaniambia niwasalimie. Amchambo. Mungu awabariki. Ningeomba mnikubalie nisimame pale, sababu napenda kuhubiria watu wenye niko karibu na wao na wenye napenda kuwatazama. Eunice amesema hata sisi mkiona ni vyema mwende pale, sawa, inakubalika. Mkiona mkae hapo pia ni sawa. Ningetaka kuwapatia historia kidogo kabla niingie katika mahubiri haya ya siku ya leo. Na hayo yote nataka kuwaambia ni kwamba wakati mmoja kulikuwa na vita duniani katika nchi moja iliyokuwa nchi zile za Uarabuni. Ikawa ya kwamba vita imewaka moto kama ile vita iliyofanyika katika nchi yetu ya Kenya mwaka wa 2007 na 2008. Watu wakakosa tumaini katika sehemu hizo za Uarabuni. Vita ikawaka moto mpaka watu wengi wakafa, wakakosa tumaini. Sasa serikali ikapanga ni lazima watu watafute mbinu ya kuondoka mahali hapa penye vita, waende mahali penye patakuwa na usalama. Kwa hivyo wakaandaa meli kubwa.
Yenye ilikuwa wabebe rais wa nchi ile, viongozi wa aina zote na watu maskini kwa matajiri walikuwa wanabebwa ndani ya ile meli. Sasa walipokuwa wamebebwa ndani ya meli, meli ikaanza safari kuwachukua katika mji wa kimbilio. Ilipokuwa imewabeba jinsi hiyo, kukakuwa na shida ndani ya meli. Ndani ya meli sasa, unajua kulikuwa na mama alikuwa na watoto, na huyu mama yeye alikuwa ni maskini. Yeye unajua watu wakiwa maskini, ninakumbuka ya kwamba wakati tulizaliwa tulikuwa tunaenda shule, nilisikia mama Batsheba akisema kwamba nguo iko na viraka mwili mzima, huwezi ukatambua ya kwamba ilikuwa ni nguo ya namna gani. Sasa huyu mama naye alikuwa ndani ya ile meli, matajiri wako pale, na unajua tajiri yeye akiwa ndani ya meli anachukua kitu ako nacho ni afya, ako na Del Monte, na huyu maskini anabeba mandizi na avocado zenye zimeiva mpaka zimekuwa chachu. Na huyu mtoto yeye amejiendea acha mkojo ndio hiyo, kinyesi, makamasi kila mahali. Na watoto unajua wanakosa adabu. Yeye akiona afya chaiona anaikimbilia, anagusa na nyang'anya yule tajiri. Tajiri sasa anatazama, anaona ni mtoto, anamwachia mtoto, anaenda nayo. Sasa mama na yeye kukosa tumaini, akaibika, akasema sitaki nitambulike kwamba mimi ndiye mama wa watoto wameleta shida ndani ya meli. Mama akakimbia akajificha mahali fulani. Sasa watoto wakaendelea kuleta shida ndani ya meli. Unafikiria ya kwamba wale wote walikuwa pale ndani, watoto walikuwa kero kwao, lakini sasa wakasema hatutawachapa, na mama amekimbia hataki kutambulika. Wakaongochea, wakanungunika, lakini baadaye nikimaliza nitakueleza ni kitu gani ilitokea. Bwana asifiwe. Tuamini, tuombe. Baba wetu mtakatifu, kwa unyenyekevu mkubwa, Mungu wangu, tumesimama mahali hapa kwa mkutano mkubwa ambayo umeweka mbele yangu. Ninaomba unyenyekevu wa mbinguni, Baba mtakatifu, ukaniondolee kiburi, ukaniondolee maringo, ili ya kwamba mimi nisikaonekane, lakini mimi nikae nyuma ya msalaba. Yesu Kristo ukaonekane kwa mkutano huu, na tukimaliza kila mmoja sema amin, hakika amebarikiwa. Wacha mapenzi yako yatendeke, tumeomba kwa imani kupitia kwa jina la Yesu aliye mwana na mwombezi wetu. Amen. Vile nimekuwa nikitembea katika nchi yetu ya Kenya na nchi zile zingine za nje penye Mungu amenikubalia, nimepeleka ujumbe huu, nimegundua ya kwamba kuna jambo moja inayoendelea katika dunia hii. Ukiingia katika serikali ya Kenya, ukiingia katika familia yako, ukiingia katika mji wa Nyamira, kila mmoja analia akiuliza, je, ni nani atakayenisaidia? Kwa hivyo kichwa cha fundisho letu siku ya leo, je, ni nani atakayekusaidia? Kwa hivyo unagundua ya kwamba tukiwa katika mkutano huu, yaenda ikawa kuna mzee amesomesha watoto wake vizuri, wamefuzu vizuri, wameachiliwa kazi, wanapokea mshahara mzito mkubwa, lakini ukiwapigia simu hawachukui hata simu yako. Mzee anazidi kunungunika na akiuliza, je, ni nani atakayenisaidia? Hilo ndilo swali ya kila mmoja. Yaenda ikawa katika kijiji hiki, katika mkutano huu, kuna mtu ambaye ako na ugonjwa na ako na ndugu zake, ako na watoto wake, lakini hata hela ya kununua dawa hamuna mwenye anamsaidia. Anabaki akilia, je, ni nani atakayenisaidia? Je, wewe mpendwa unayenisikiza jioni ya leo, mchana wa leo, katika vitongoji hivi na mahali popote pembe nne za dunia penye ujumbe huu unafika, unazidi kujiuliza, je, ni nani atakaye kusaidia katika dunia hii ya shida? Yaenda ikawa wewe umeishi mchana, umelala njaa zaidi ya chuma moja, ukizidi kuuliza, lakini jirani yako ako na chakula na kula mpaka na sasa, na wewe hakuthamini kama mwanadamu. Unazidi kuuliza, je, ni nani atanisaidia? Kwa hivyo swali la kila mmoja ni je, ni nani atakaye kusaidia? Ningetaka tuandamane pamoja nami kitabu ya Luka 1 tukisoma 26 mpaka lile fungu la 33, ili kwamba katika hili swali Tunajiuliza, je, ni nani atakayenisaidia? Tuone ya kwamba tutapata kimbilio letu ni wapi na ni nani atakayetusaidia. Ndugu Dennis, ningetaka usome kupitia kuongozwa wa Roho Mtakatifu Luka 1 fungu la 26 mpaka lile la 33.
Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya,
Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya,
wa Galilaya, jina lake Nazareti,
jina lake Nazareti,
kwa mwanamwali bikira
kwa mwanamwali bikira
aliyekuwa ameposwa na mtu
aliyekuwa ameposwa na mtu
jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo
jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
ni Mariamu.
Tuendelee kusoma mpaka 33.
28. Akaingia nyumbani kwake akasema,
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema,
salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Bwana yu pamoja nawe.
Naye akafadhaika sana
Naye akafadhaika sana moyoni mwake
kwa ajili ya maneno yake,
kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia,
Malaika akamwambia, usiogope, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
usiogope, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume,
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume,
na jina lake utamwita Yesu.
na jina lake utamuita Yesu.
Huyo atakuwa mkuu,
Huyo atakuwa mkuu,
ataitwa mwana wa aliye juu,
ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu
na Bwana Mungu atampa kiti chake cha enzi cha Daudi
atampa kiti chake cha Daudi baba yake,
baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele,
ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake
na ufalme wake utakuwa hauna mwisho.
utakuwa hauna mwisho. Ndugu mpendwa unayetusikiza katika masaa haya, mahali popote unapotusikiza, na ikiwa umekaa hapa, swali la kujiuliza, je, ni nani atakayenisaidia? Mbingu imetoa amri, mbingu imetoa agizo ya kwamba mwanamwali atachukua mimba, na hili agizo halikuanzia Nazareti. Unapoangalia katika Isaya 7 fungu lake la 14, agizo hili lilianzia pale, ikasemekana ya kwamba nina uhakika mwanadamu niliyemuumba, shetani na uovu wake atamwangusha, lakini kupitia kwa ujasiri na uwezo na mapenzi ya kiundani nitamtuma mwana wangu na atakuwa ni mkombozi wa wale ambao hawana mkombozi. Kwa hivyo mpendwa, swali lako, je, ni nani atakaye kusaidia? Mbingu imepeana amri, imesema ya kwamba mwana mwanamume atazaliwa na yeye jina lake ataitwa Yesu. Je, mbona anaitwa Yesu? Unaposoma katika Mathayo 1 fungu lake la 23, mbingu inatoa amri ikithibitisha kwamba mwanamwali atachukua mimba naye atamzaa mwana, na huyu mwana atamuita Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi.
Amina.
Kwa hivyo unapojiuliza, je, ni nani atakaye kusaidia? Kumbuka mbinguni Mungu ametupatia mwana anayeitwa Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Kwa hivyo ukiwa na huyu Yesu, magonjwa yote yanatokomea. Ukiwa na huyu Yesu, shida zote zinaangamizwa.
Amina.
Ukiwa na huyu Yesu, mambo ya shida zote za njaa, tofauti zote, hata kuanguka kwa familia, Yesu anakuokoa. Kwa nini?
Amina.
Yeye ako na uwezo na ako na roho ya kubeba shida zako bila kutangazia watu wengine. Lakini ukiambia baba yako, uniambie mimi Innocent Wabuyele, umwambie mtu yeyote yule, yeye anaweza lile jambo likamsukuma amwambie mwingine na liwe matangazo kwa dunia. Lakini kwa huyu Yesu, yeye ako na uwezo wa kubeba na hakika kusema mwanangu njoo, na anakupatia tumaini. Kwa hivyo wapenzi wapendwa wa kijiji hiki, kimbilioni Yesu, kimbilio.
Amina.
Sio waganga, kimbilio sio nini, isipokuwa ni kwa Yesu. Sababu Yesu akiwa ndani yako, wewe mwenyewe umekuwa mkamilifu. Kwa hivyo swali, je, ni nani atakayenisaidia?
Amina.
Kumbuka mbingu ilifanya mpangilio, na ilipofanya jinsi hiyo, sasa huyu Yesu kazi yake ni gani? Mathayo 1 fungu lake la 21, ili kwamba tujue kazi ya huyu Yesu ni kazi gani amepewa afanye kwako wewe na mimi na mtu wa Nyamira na mahali panaitwa Genga na vitongoji vyake na dunia mzima. Mathayo 1 fungu la 21.
Naye atazaa mwana,
Naye atazaa mwana,
nawe utamwita jina lake Yesu,
naye utamwita jina lake Yesu,
maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake
maana yeye ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi zao.
na dhambi zao.
Mpendo, yaenda ikawa umedharauliwa na watu, watu hawakusalimii, watu wamekukataa, watu wanakuona wanakimbia, sababu wewe ni mwizi sugu katika kijiji hiki. Watu wanakuona wanakutambaa, wanakukimbia kwa sababu wewe ni mwanamke umechukua wanaume za watu, yaani kahaba. Lakini ukumbuke kuna mwana wa Adamu, ndugu wetu mkubwa, yaani Yesu Kristo. Ukimtambua, ikiwa mimi Innocent Wabuyele, watu hata wakinidharau, wakiniita majina, wakati mnanidharau, Yesu ananipenda. Ukiniita majina, ananipatia jina safi. Mkiniangusha chini, Yesu ananinyanyua. Mkinikataa, Yesu ananipenda. Ukinitemea mate, Yesu ananipangusa. Kwa hivyo huyu Yesu ndiye tunayemtangaza hapa. Kwa hivyo wewe umeona ya kwamba hufai, ni vema ukimbie ili kwamba umpate huyu Yesu akukomboe katika shida zako. Upate huyu Yesu aisimamishe familia yako. Umpate huyu Yesu arekebishe mapito yako. Upate huyu Yesu akusamee dhambi zako.
Kweli.
Wangapi tuko pamoja? Mungu awabariki sana. Kwa hivyo tumegundua ya kwamba huyu Yesu Kristo, tumeona tena Paulo unaposoma Wakolosai 2 ndani wa Filipi 2 fungu lake la 9 mpaka lile la 10. Tena Mungu alimkirimia jina lingine, akasema ya kwamba akampatia jina lililo zaidi ya majina yote. Na maandiko fungu la 10 inasema ya kwamba kwa sababu hilo jina ni jina zaidi ya majina yote, anasema ya kwamba na kila goti litapigwa mbele yake, kwa viumbe vya mbinguni, hapa duniani na viumbe vyote.
Amina.
Kwa hivyo ndugu mpendwa, anayepigwa magoti sio kiongozi wa kanisa.
Ah ah.
Usiende kupiga magoti kwa Pastor Joseph, usipige magoti kwa Pastor Chen, usipige magoti kwa elder wa kanisa, usipige magoti kwa Innocent Wabuyele ama kwa baba yako, lakini ni kwa Yesu Kristo, mkombozi wa ulimwengu wote.
Ah ah. Ah ah. Ah ah. Ah ah. Hapana. Amina.
Huyo ndiye anapigwa magoti, na ukimtambua huyu anakubeba, anakupatia uzima wa milele.
Amina.
Sababu alipokuwa hapa duniani, jambo lingine alifanya, aliwapenda wenye dhambi. Sababu unaangalia, tazama, unaposoma katika Yohana 8 ukianzia fungu la 4 kuteremka mpaka 11, unagundua ya kwamba kuna mwanamke aliyekuwa anaitwa Mary Magdalene. Huyu Mary Magdalene alikuwa ni msherati mwenye alikuwa amekataliwa na watu, hata alikuwa ameamuliwa ili kwamba apigwe mawe na afe. Lakini huyu Yesu kwa sababu alikuja kukitafuta kilichopotea na kukikomboa, Yesu akamwonea rehema na akamsamehe, akamwosha na dhambi yake. Huyu mwanamke ndiye alienda mpaka kaburini wakati wanaume walikuwa wamekimbia. Huyu mwanamke ndiye alipaka Yesu mafuta baada ya wanaume kumpaka. Kwa hivyo baada ya kuwa kahaba, sasa alikuwa ni mwanamke mjasiri. Kwa lugha ya kiasi wanasema mwanamke bomba, mwenye anatambulika duniani na hata katika mbinguni. Huyu mwanamke alipomtambua Yesu, alipokuwa apigwe mawe, Yesu akamuokoa, na Yesu akamwambia, nami siendi kukuhukumu sababu hukumu wako, nenda na usitende dhambi tena. Kwa hivyo ndugu mpendwa, usije ukadanganye ya kwamba ni dhambi imekuzuia usiende mbinguni. Njoo kwa Yesu, sababu wako Na uwezo na ako na mbinu ya kuosha dhambi zako zote, hasa ikiwa ni dhambi kubwa namna gani, hata ikiwa zimekuwa nyekundu namna gani, ako na uwezo wa kushioza, sababu na yeye mwenyewe akukomboe, sababu ndio kazi yako. Kwa hivyo alipokuwa hapa duniani aliwapenda mpaka makahaba wenye walikuwa wamechukua wanaume za watu, wenye walikuwa wamenyang'anya wanaume pesa. Yesu akawapenda, akawapatia maisha mengine mapya, wakawa ni wahubiri, wakawa ni waimbaji, wanamtolea Mungu na kazi ya Mungu ikaendelea kwa kasi sana. Vile vile Yesu alipokuwa hapa duniani, ukisoma katika Yohana hiyo 4, kuna yule mwanamke mwenye alikuwa na wanaume sita mpaka wa saba hakukuwa wake. Huyu Yesu alipokutana na yeye, yule mwanamke akatambua, hakika nimekombolewa mimi. Alikimbia mchini, akatangazia mchi na mchi wote ukaokoka. Kwa hivyo ningeita ya kwamba yule unachiona hapa, wewe ndiye kahaba mkubwa, ukimbie umpokee Yesu ili makahaba wote wa mji huu waokoke kupitia kwa jina la Yesu. Ile mali ya wanaume mmechukua, mrudishe kama vile Zakayo alifanya, ili kwamba Mungu akubariki wewe na familia yako.
Amina.
Lakini usipokimbia, jua kwamba kiama iko mbele na utaangamia na utapotea milele. Usije ukasema kwamba ni kesho. Yesu anakuita leo leo, anakuita leo hii ili kwamba inuke na useme hakika nimetenda maovu. Yesu anahitaji ukombozi. Yeye haulizi gharama yoyote, hataki jambo lolote, haulizi hata hela moja. Kila anachohitaji ni moyo wako na wewe mwenyewe uokoke ili akupeleke mbinguni. Ndugu wapendwa, huyu Yesu alipokuwa hapa duniani aliwapenda hata wanyang'anyi kama Zakayo.
Amina.
Zakayo mtosha ushuru. Zakayo mwenye alikuwa anakula ushuru za watu. Unajua vizuri wale wanachukua ushuru katika masoko. Unaona saa zingine wanachukua zaidi ya vile wameamrishwa. Akina mama wazee wakiwaona wanakimbia, hata wanamwaga vyakula vyao wenye walikuwa wanauza. Lakini watu kama hao walipomtambua Yesu walinyenyekea, Yesu aliwakomboa. Ikiwa